Hey, jamani makubwa haya binadamu.
Eh, nini?
Ni sisi tena.
Maana nimejificha kule.
Utujui tena jamani?
Ndo nakupa habari, nimejificha kule, nimetoka kule nimekuja huku kujificha. Pia napo mmepajua. Haya mmekuja na jipya gani maana?
Ah, mapele yale bwana. Yale yale siku zote.
Kwa hiyo sisi hatustahili kufika hapa.
Ni kipi jamani kila siku? Nachoka mnajua eh?
Kuchoka wewe, kutuchoka sisi
Umechoka nini tena jamani?
Sasa ya nini?
inahusiana na nini we mdada? Eh?
Ngoja mama, ngoja. Au umechoka nini? Usi mkweo umechoka nini?
Mkwe gani?
Ah, umemsahau tena mamangu.
Kaka Habi, tena ujishikilie mdomo wako. Sina mkwe kwenye dunia. Mkwe wangu yupo huko Mwanza. Si tumeelewana? Sina mkwe. Bye.
Salama ni umebadilika we msichana, umekuwa na kiburi.
Hey.
Hivi kiburi chako unajua kitaisha lini?
Kawaida.
Hii nyumba isikudanganye. Eh? Kuna walokuwepo watu. Itakuwa wewe basi hivi visenti vimekubadilisha, umekuwa na dharau, kila mtu kwako unamuona bonde basi. Eh?
Hata matajiri wapo hivyo Salama ndugu yangu. Matajiri wanashika hela, hawapo hivyo.
Sasa kwa nini mnanifuatilia mimi jamani maisha yangu jamani? Hivi vup baba watoto alipotoka huu. Nakutambulisheni kila nani?
Watu
Kama kila nani? Maana atataka ajue kila nani.
ex wako. Ex wako.
Msitaki kuniharibia nani.
Hey!
Tonge lipo mdomoni mtaki kulitema.
Tume! Kumbe hujasema kama umeolewa.
Ya nini?
Hey!
Nimeolewa na mume kwa maana na nani na ndoa kata sina ndoa lipo ndani. Sina talaka.
Hivi nyinyi wanawake mkoje? Yaani mwanamke sasa hivi akishapata sehemu yenye afadhali ya maisha kidogo, hata kumwambia mume wangu nyumba mimi nilishaolewa.
Amebadilika mama.
Hivi kinachokufanya mnaficha kitu gani?
Sasa inahusiana nini kuuliza sasa?
Wadada wengi mnakuwa na tabia za ajabu.
Inahusiana, ningeficha mtoto wangu, ningekuwa na mitoto nimezaa ningeficha ningeonekana sina akili. Lakini mwanaume, jamani mambo mengine mama na wewe pia ujielewe pia.
Mama, asiba anashika masikio huyu. Ana marafiki wapi hayo? Hujamsikia rafiki yake
Msitaki kuniharibia
Alafu
Mavintishi ana
maisha.
kwanza mimi ninachotaka tu nikwambie, hao watu kwa sasa hivi uliokuwa nao salama na kuwaona watu, mwisho wa siku kuna unachokitafuta na kitakupata.
marafiki kuna mavintishi hao.
Sio labda unavyoona tunakuja hapa kama tunakuja kujipendekeza kwako. Hakuna mtu anakuja kukupendekeza kwako. Isipokuwa tu tunataka tukwambie hao watu wako uliokopo nao, ishi nao kwa akili, usikae ukajimaliza. Mama Vintishi sio mtu, mimi ndo nakwambia.
Na sio shoga ndugu yangu, sio shoga yule Salama.
Wewe unamuona mtu ule, wewe ukawe na ushoga Mama Vintishi wewe. Kwa jema lipi alokufanyia wewe? La! Umekosa watu wewe.
Dunia ada, ulimwengu shujaa, binadamu. Kwa mmetoka huko mlipotoka kuja mpaka hapa.
Kumbuka Salama alipotoka.
Mama sijui fulani, sijui nani nani, sijui nani nani. Jamani niacheni. Kwani mnaelewa kwamba litanikuta?
Mama Vintishi, Khadija wewe. Wewe wanakuundia jambo wao.
Anakumbatia wote nao. Pata kuzuru hao ndugu yangu.
Mipango yao mimi nishaisoma kwenye background yangu, najua kuna kitu gani, kuna mchezo gani unataka kufanyiwa wewe dada. Ninapokuja hapa kwa huruma zetu tu, na ipo siku wewe mdada utakuja kunikumbuka, utakuja kunililia Mama Latifa uliongea wewe.
Sawa.
Leo naona mimi pumbavu na kuniona mimi kero. Nakuja kukushtua akili yako ikae ifunguke, wale uko na uso watu wanakudanganya tu akili.
Itakavyofika.
Eh?
Ngoja mama nimwambie.
Wanakuzunguka kwa taarifa yako.
Sikia ndugu yangu Salama. Tumekuja hapa kwa nini moja.
Toka nika ndugu yako babu.
Sikiza kwa makini. Cha msingi yani.
Jamani.
Huyo ndo shoga yako, huyo Khadija ndani umekata ndani humo. Hao ndugu yangu hao wanakuzuru, wana sumu mbaya, hao ni nyoka.
Nyoka, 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 nyoka. Yaani hao wanakuzumu tu.
Na mpango wake ndugu yangu akuzulumu nyumba na kuchukua mmeo. Kama ulikuwa hujui basi katika maisha yako.
Makubwa. Haya nitaona. Sasa yani kitu gani kichwatoa umo? Pelu pelu miguu ikawasha, pelu pelu mkaja hapa.
Huyu hawezi kuchukuliwa mume.
Atalogwa.
Anajiamini na hawezi kurogwa, anajiamini huyo.
Najiamini.
Ila sisi tupo.
Mwache.
Tutakuja kumshika pua huyu sisi. Mbona tupo? Hawa ndo hawakawi kusema mama mimi naonewa. Ndo watu kama hao ndo walivyo.
Itakavyotokea jamani, mbona mnapenda kunitisha tisha, yani kila yani sikai.
Hata hatukutishi, tunakuja kuambia ukweli.
Hatukutishi sie. Oh. Utamkumbuka mkweo wa zamani.
Kumbuka, kumbuka. Wewe ukae na Khadija, ushoga na Khadija. Mama Vintishi toka lini?
Basi sawa.
Yeye kala pili. Hivi unajua kuna watu wengine wanakuona sehemu umekaa umetulia, wenzako wanataka kukuharibia wewe.
Nimewasikia.
Wewe kwa nini una akili za kushtuka wewe mtoto wewe?
Nakwambia ni hivi. Sawa nimewasikia, sasa nyinyi mnataka nifanyeje? Maana ni ushauri la ushauri ushaurike.
Epukana nao, sio watu wazuri katika maisha yako.
Msijali, nitaepukana nao tu.
Achana nao kabisa, achana nao kabisa.
Msijali.
Siku zote Salama anakuambia tembea mchana anakupenda mwanangu.
Jivue, baki na maisha yako.
Anakuambia tembea usiku hakupendi katika maisha yako.
Sawa jamani, nimewaelewa. Afu mtaa jamani ni umetulia. Kila siku Salama mimi anakuja leo fulani, leo kasikasi huyu, leo yule pale. Yaani mzee mnachoka.
Kwa hiyo tena sisi tutakuwa maji ni kasikasi, tunakuja kukuharibia wewe.
Mtaa umetulia na kusikizeni nyinyi tu.
Eh?
Kwa sisi wasumbufu na mamangu hapa.
Tumekuja kukuharibia wewe tu.
Sio wasumbufu.
Wewe Salama wewe. Salama, hii dunia ndugu yangu, walikuwepo watu.
Hela hizo. Oh.
Walikuwepo watu. Hey.
Kwa maana wewe mnataka kuniambia kwamba hiyo walikuwepo watu.
Ah, na neno mwanangu.
Haina shida.
Ila Salama, Salama, Salama.
Asosikia la mkuu uvunjika guu.
Kumbuka bwana.
Nikumbuke nini?
Maneno yetu tunakwambia haya.
Ai.
Oh, endelea kuhifadhi haya.
Babu wewe asosikia muache, ipo siku babu atakuja kumtokea. Watu kama hawa yakiwakutaga.
Mama namsaidia, lakini mama alikuwa mtu wangu namsaidia mama, nampenda namsaidia
Ndio
Wewe nani
mama.
hivyo tena sasa
nakupenda?
Yeah.
Nani anayekupenda sasa?
hivi.
Mimi nakupenda wewe.
Nyumba si yako leo, tunayo uchungu. Shangazi kaja ninakuhusu. Si tupo hapa.
Haina mbaya hata nikishika kiroba.
Hata Shakiroba.
Is up to me.
Nasikia majibu mama yo.
Hey, tupo sie jamani.
Hey. Kazi unayo mwaka huu.
Jamani, mwenzenu saizi hapa ninachokifikiria, niende ndani kwangu, kuna biashara nimeletewa, niiweke vizuri.
Wanasemaje wale wapi? Wanaosema wako wapi? Wako wapi tuwashike kuwa waliosema ya wimbo na sasa
Mbona hakimu mnakuja mnanijaji?
Unafikiria biashara sasa hivi Salama.
yamekuwa. Jamani, tupo sisi.
Waswahili.
Anafikiria biashara sasa hivi.
Tupo.
Tatizo lenu ni Waswahili jamani.
Sio Waswahili leo hii eh.
Mzungu. Salama mzungu.
Rangi tu isiwadanganye.
Mwarabu huyo. Sio Waswahili. Upo mwanangu?
Ah, nipo mimi.
Twenzetu.
Fanyeni muende.
Ah, tunaondoka wafikiri tutalala hapa hapa.
Haya, siku njema.
Au tumekuja kukomba chumba sema tukiingia tukalale.
Sasa basi nendeni jamani.
Nini?
Ah, tunaondoka sisi hapa si kwetu. Si kwetu hapa.
Taka ushako.
Ah, tukashako na bado. Utakunywa maji baridi ndani kwenye friji yako na TV yako inchi 50.
Sasa Salama mwanangu. We maisha yako mazuri. Sisi wenzako masikini kama unavyotuona. Ungetugaie basi hata kiroba cha kilo 25 tukapata na sisi kuishi.
Hebu ncheke. Kwa hiyo maskini mlivyotoka kule, mkaanza habari gani? Mkaanza sijui mama nani, mama nani. Kumbe kitu chenyewe kikopo ni hicho.
Hiyo imekuja tu, lakini tulichokuja hapa kukwambia kuhusu mama Vintishi. Hilo nimekwambia tu. Si una hela. Si una pesa.
Mmeniambia mna njaa. Na kwa maana kitu kimoja.
Hamna hata mwenye njaa babu hapa.
Kitu kimoja nilichokuwa nataka nikwambieni. Yaani mngeonaje kama nimfanisheni kama mbwa wangu?
Ah,
Maana mbwa wangu nao anakula chakula kizuri.
We, tena ishia hapo hapo. Uishie hapo hapo.
Mama samahani.
basi mama usimpige zara wachana.
Mimi ukanifananisha na mbwa wako wewe. Mimi ukanifananisha na mbwa wako wewe.
Basi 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 mama basi. Basi mama basi mama.
Wewe una akili kweli wewe?
Samahani.
Basi mama.
Hebu niache bwana.
Basi mama usimpige.
Wewe utanifananisha na mbwa wako, mimi sikuogopi. Nitakuharibu hapa kwa mume wako.
Basi.
Sijali lolote nakwambia.
Mama tupo kwa watu mama hapa kwa heshima mama tupo kwa watu.
Kuwa na heshima.
Aka
Kuwa na heshima, kupata visenti usitaki
Mama nyumba yako mama. Ah
samahani,
kudharau watu.
mama kwa watu hapa mama nyumba hizi za vioo mama hizi.
Kupata visenti siku mitatu usitaki kudharau watu, mpuzi mmoja wewe.
Wewe salama sema mkuu wako salama huo.
Sijawaita.
Kuwa na heshima basi mama.
Sijawaita.
Wewe usiwe mjeuri kiasi hicho unamiliki hela.
Ah basi mama.
Waza tulizimiliki walikuwepo watu.
Zishaisha.
Utakuwa weka puku unajua una umela hela zenyewe za kumilikiwa tu.
Huu ni wakati wangu.
Basi
Ngoja
Wakati
salama.
itakukuta. Hii utaikumbuka utaona gofu.
wangu. Sawa.
Ndio nakwambia.
Mwache mama. Salama. Basi salama achana mama basi mama sikiza salama bwana mke wangu. Basi nigeta shilingi 50,000 basi nipate kula hata nifanye hata kibiashara mke wangu.
Hey.
Oh, na njaa mimi sijaa salama sielewi mwanangu maisha yangu magumu salama.
Mengine.
Hata kilaki basi salama nifanye hata kimsingi cha kuuza viatu kwa Karume.
Mimi huyu leo.
Nakuomba salama bwana.
Sibwa nikapekea watoto yatima. Wakanunua hata nani kiroba cha unga na cha mchele wakae chini wale.
Salama salama.
Ndapata sawabu kwa Mungu. Kwa hiyo kumbe mkuja hapa na wewe naye nataka 50,000 au kilaki. Kila siku nakupaga somo, unavyolala kule bichi, beba mchanga. Mwanaume kazi.
Basi hata asubuhi wako ndani basi.
Tuona tuna hela. Ai.
Hela zako za mwanaume wako una nini wewe?
Ndo zangu tena.
Salama.
Kwa sababu nazihesabu mimi. Au nikuletea wewe kwamba hesabu mama. Afu chukua shilingi kadhaa zangu.
Ah, basi salama umebadilika sasa salama. Yaani hivyo vile salama. Na hivyo vilosheni hivyo vilosheni vya 10,000.
Afu sipakage losheni.
Na paka dodo.
Dodo ya nini? Dodo si ndo makrimu hayo wanapaka watu huko. Sipakage vitu kama hivi.
Basi wewe nisaidie basi nibaki hapa salama.
Wewe naomba uende jamani. Naombeni muende jamani. Mbona muda umeenda sasa saa 10 mume wangu anataka kurudi.
Kwenda tutaondoka, hamna hata analala hapa hapa. Hamna hata analala hapa, kuondoka tunaondoka.
Basi nendeni.
Basi keta 10,000 nauli basi niondoke zangu nichukue hata Uber basi.
Uko bichi na nauli? Bichi. Kwenda kulala bichi unataka nauli? Kazi. Sasa hivi wewe wapi? Chole.
Ah, hela hizo jamani.
Usiforce tufanane.
Ah, mamangu tunafanyaje ndugu yangu hapo? Shombo shazalilishwa, tumempa ushauri kwa faida yake yeye, lakini asikii.
Asosikia la mkuu siku zote huvunjika guu. Mimi nakwambia, kwani sisi tupo. Walimwengu sisi tupo. Watu namna hii jeuri Mwenyezi Mungu aumboa dakika mbili tatu. Eh? Hafumbi jicho, yatamkuta mambo. Hao wanaona wazuri hao, anaona wema kwake. Kumbe wenzake wanamzumu, wanamsubiri ngoja ajaye.
Salama.
Talia.
Jamani binadamu nimeshawasikia,
Sawa,
Sawa.
nitatekeleza.
nifanyie kazi.
Sawa. Ndio sitaki mengi jamani.
Utu uzima dawa.
Kichwa kinauma maneno mengi.
Kichwa kinauma leo hii. Jambo likikukuta
Itaeleweka hapo hapo.
utalimaliza.
Na doa la kuku alimpati mwewe.
Haya. Nasikia mama maneno yake hayo, ndio kubwa lipate mwewe.
Langu jicho, langu jicho, langu jicho.
Ni hivyo hivyo.
Ni hivyo hivyo eh.
Mnyanyue mdomo.
Muangalie tu.
Hey!
Afu pete yangu mpaka leo bado umevaa.
Halo.
Wewe pete yako unapenda kujipaisha.
Yatakukuta mambo iseme ya Makonde. Sie tupo mwanangu Juma.
Eh.
Twenzetu.
Nini jamani, safari nchi.
Mama tumpe mwisho mwisho bwana vidonge vyake.
Vya yani siwafichi, waga mnanichosha sana ulimwengu. Mmeanza na Khadija we hapa. Mkachamba. Khadija sijui nini, Khadija sijui nini, sasa tena Mama Vintishi. Jamani ongeeni muongeavyo. Mama Vintishi mimi ndo simuachi, ndo udugu wangu na maisha yanaendelea.
Ndio ndugu yako. Maventishi. Ila ndio ndugu yako huyo.
Hey, sasa inahusiana nini? Si mniache. Dunia jamani nachoka.
Eh. Sasa tumekuachia Maventishi, tumekuachia huyo Khadija wako, ila mambo yanakuzunguka unayajua hayo lakini
Mambo gani?
huyajui.
Siyajui.
Wala Khadija hajakwambia.
Chochote hakuna.
Au mwambie bwana.
Hapa kilichotutoa huko hatuna mtu shida tuseme labda sisi tunakuja kwako tunakuja kupata chakula.
Ajue.
Wewe mimi kwangu ni kama mtoto wangu. Kwa hiyo mimi hata kama wewe ulikuwa mke wa Juma, si umeelewa? Kwa hiyo chochote kitakachoendelea mimi hata nisikie kitu kibaya, mimi siwezi eti nisije nikukwambia kisa nini? Labda utaona kwako najipendekeza. Utakapofikiria fikiria ninavyokuwa. Lakini kumbuka wenzio si watu wazuri hata kidogo. Wanakuundia mipango mibaya. Hawataki uishi maisha mazuri. So labda nilivyokuleta hapa, labda nimekuja hapa, nimekuja kujipendekeza tumrudie mwanangu. Mrudie Juma, hayo mapenzi yenu.
Labda mama ndo anavyojua hapo.
Mimi hayanihusu. Cha msingi ninachokuambia kuwa makini na hawa watu wawili uliowakaribisha kwa sasa hivi. Hawa nyoka sasa hivi uliowaingiza nyumbani kwako. Na huyo nyoka anayokukabilia huyo atakuja kukupiga kipigo. Salama. Salama. Ishi kwa akili. Sio kila mtu rafiki wa kumweka kumkumbatia. Watu wengine wabaya. Hamna mtu anaopenda. Huyo Mama Vintishi alikuwa mke mwenzako, kumbuka. Leo kawa mwema kwa kweli. Kisa tu kwa sababu hauko na Mama Vintishi. Anakuundia jambo. Wewe ulikuwa mke mwenzake umemuuma, sasa hivi mmeachana. Lazima kutengenezee na wewe jambo. Kwa nini ubadilike nalo? Ujifikirie kusema huyu mama mtu mzima, kwa nini kila siku ananing'ang'ania hivi? Ngoja na mimi niangalie. Kwani kuna kitu gani kinachoendelea? Amna anakuja kujipendekeza kwako. Mimi mwenyewe sina shida labda ndogo ndogo, labda nikwambie. Asipokuwa huyo mwenzio ndo labda hana pa kukaa, lakini mimi nina kwangu. Eh?
Sawa.
Kwa vitu vingine unavokaa upanuke akili yako.
Nimewasikia jamani.
Sio kila mtu anakuja hapa labda tunakuja labda tukupendekeza labda tunataka chakula, hakuna.
Umesikia? Hamna mwenye njaa hapa na hamna mtu mwenye shida ya chakula. Mwenyewe kwa mangu nakula uko sawa.
Jamani sikia nikwambie.
Nifanyie kazi hilo.
Nimewasikia. Muda wote nasema jamani nimewasikia.
Kama umetusikia, hilo ndio jambo jema.
Ila sawa nikashika kauli kitu hichi kimoja ulichokiongea kimeniingia sana akilini. Umeniambia mimi kama mtoto wako, si ndio? Kama mimi mtoto wako hakika unaweza kumletea mwanaume wake nyumbani kwake, unamaanisha nini? Yaani ungekuwa kweli kama ni mama yangu, ungekuja wewe kama wewe. Mimi ni kama mtoto wako basi hizi na maisha yangu, mwanao nishaachana naye. Ukija kama wewe unanikalisha chini mimi kama mwanao, sio kama mkwe wako unakuja na mwanao ili weje.
Kaja na mambo yake, kaja na mambo yake, kaja na mambo yake.
Haijalishi. Wewe ungemwambiaje mambo yako, utafuta muda wako.
Wewe, mimi na yeye mwenyewe pia swala hilo pia linamuumiza kichwa, na ndio maana kaja kukwambia.
Ai! Ninamuuliza kucha na uhusiano nini?
Ah, haihusiani, haihusiani.
Baba yangu
Kwa na Juma kakosea, kuja kukwambia wewe.
wa nini babu wewe?
Ah, dada hana fadhila huyu wala
Kwa sababu unataka tena.
Tena mtu unaniletea ndo simuelewi maishani.
shukrani. Huna fadhila wala shukrani.
Utanielewa.
Fadhila fadhili nyie. Kipindi kile ninadangadanga na maisha, ushaikata siku moja umenikuta njiani. Mwanangu, sasa hivi unaishi wapi? Njoo basi uleta ugali.
Ulikuja kuomba msaada kwangu, ulikuja kuomba msaada kwangu.
Kuja wapi? Siwezi.
Ulikuja.
Wewe umesema mimi kama mwanao ungekaa chini na mimi.
Akuja mama, akuja wewe.
Wewe Salama, angalia ukisema geuka nyuma, kuna
Ai.
Hasa sasa wewe
leo na kesho.
Nendeni babu wewe.
Salama, wewe Khadija na fadhila.
Usijisahau hapa wewe.
Khadija na fadhila gani Khadija? Unaona na fadhila gani Khadija? Wewe maventisho uko na fadhila gani?
Ukamwingiza nyoka ndani kwako. Khadija naye mtu kakufanyia mangapi Khadija wewe?
Eti.
Binadamu inawauma.
Khadija kufanyia jema gani leo kamuone mtu Khadija?
Ai tume si kwa faida yako hiyo.
Khadija ana plani zake, kuwa na akili yako.
Sawa.
Ukae kwa kujiongeza. Wewe ushtuki.
Nimewasikia, nimewasikia.
Shika sasa juisi tunywe basi.
Wewe tu bwana na wewe.
Angoja tuta juisi tunywe kidogo.
Unataka nini?
Kajuisi tunywe kidogo.
Utakunywa wewe.
Na mama una kiu.
Ah ah. Sina shida hizo.
Kiu cha nini babu, katafute kabebe mchanga apate 500 kanunue hata afia hapo dukani.
Zamani na biashara zangu bado unamika bibi mchanga.
Ni nini? Ni zamani.
Ulikuwa unanichuna pale.
Alafu usipende kuulisha vitu vya nyuma dogo.
Haya. Endelea hivyo hivyo.
Utajua mwenyewe.
Baki na maisha yako ya kitajiri.
Babu usinitie singi mie.
Mimi naomba niende.
We Juma.
Mama nenda niachie. Nenda mama. Mimi na wewe nenda mama.
Aka nenda unayo nini?
Hebu tuondoke bwana wewe.
Nenda kafanya yako. Tena sitaki kufuata hapa kwangu ovyo.
Mama nichukue hela biashara nige laki, age laki bwana.
Na wewe hivi sio nikufanye nini wewe, hamna kitu chochote cha kukupigia.
Ah, nige laki bwana.
Nenda huko.
Nige laki basi.
Kaka nenda.
Nige laki jamani.
Jamani, mlango toka.
Yes, jamani nige laki.
Kwani wewe Juma unataka nini wewe?
Nige laki basi jamani fanya biashara.
Achana naye bwana na wewe.
Binadamu. Ah, nendeni jamani, safari njema.
Unatukumbuka ipo siku.
Saa hata kesho pia mnakaribishwa kuleta mwingine.
Na kuna jambo la kukuta wewe. Sisi tunaenda.
Yote ya Mungu hayo. Yote ya Mungu.
Kula mipolo yako wewe, mtivi yako nchi 50 hiyo. Baki nayo ndo maisha yako, endesha gari wani huko.
Hey. Kumbe nakuuma eh.
Inome nini? Mshamba tu mwanamke wenyewe kwanza.
Hii jamani.
Nini shamba unapuliza puto, nenda huko. Na huo mwanya pengo.
Ah! Naogopa.
Hadi kurudie wewe.
We, afu wewe. Ondoka kwenu.
Ah, tukima Masai wenu shamba wewe.
Nitamuita. Au unaenda kufungulia mbwa na hiyo rangi yako jinsi ilivyo. Hata uking'atwa na mbwa hapa nikisema hajakufa mtu watu wanakubali.
Wewe kurudia wewe.
Nenda babu eh.
Hapo mmoja wako na wewe.
Nenda, safari njema. Hey! Makubwa, hebu nikae na maisha yangu mimi.